Mambo ya pombe, kwa mara ya kwanza naunga Mheshimiwa Deputy President mkono, kwa sababu hii pombe tutataka tuongelee hii pombe kupitia mambo matatu: economical, social na political. Upande naanza na social. Pombe ile watu wengi wanakunywa ni pombe ya hustler, inaitwa chang'aa, kwa sababu hao akipata 20 yake utampata kwa mtaro. Na watu wengi wajajiuliza kwa nini vijana wengi wanapatikana katika hali hii. Kitu ya kwanza ni kuwa irresponsible, kwa sababu wakati anapata 100 yake anapanga 50 ya muguka, 50 ya chang'aa. Hiyo pia serikali lazima iangalie. Kitu ya pili, tukiwa hapo kwa social, hii mambo ya pombe imesababisha vijana wengi hata hawezi oa, kwa sababu akili yake kila siku ikiamuka ni pombe, akikaa mahali ni pombe. Na wako na hii kitu inaitwa process, the process of becoming mlevi ni hii. Wao wanajua wenyewe. Akiamuka asubuhi, tuna hii kitu inaitwa lock. Unajua Mr. Speaker, kwa hizo kampuni kubwa tuna mtu anaitwa tester. Huyo tester huwa anapelekea kila pombe ikitengenezwa, akionja hivi, hata kama ni amelala, anasema hiyo ni Guinness 4.5% original from Tokyo, ni hiyo. Akipewa hata Pilsner anasema hiyo ni Pilsner 1.6 40%. Hawa vijana wetu wanapenda pombe 20, hao ni tester wa mama Pima, wanamwambia acha nitoe naye loko, lakini hajui percentage yake. Ndio maana inanyonga hii miguu. Inaua social economical, inaua social. Kitu ya pili, mtu yote mlevi kama alitoka jana na akakunywa leo ni weekend, hajarudi kwa nyumba, na bahati mbaya apatane na ule mama pia ni mlevi. Huyu akiimba wimbo wa Migingo, huyu anaimba wimbo wa nyimbo mingi sana, mheshimiwa, unajua Mr. Speaker. Kwa hivyo hao watu hakuna siku wataelewana. Kuelewana kwao ni kupitia vita. Tukiwa hapo pale kwa social, hao watu wa pombe wako mbali sana na Mungu, hao wachang'aa, kwa sababu kama yeye ni mlevi kuanzia Monday to Monday, Jumapili atapata siku ya kwenda kanisa kweli? Iwapo mmoja wao atapata nafasi ya kwenda, hao ndio utasikia wamekimbia huko kwa Mackenzie wakisema, ama kwingine wakisema, bwana wangu nyota ilipotea. Nyota ijapotea ni kwa sababu ako kwa mtaro. Number two, kupitia upande wa economical, hii pombe yote scientifically yenye haijaproviwa scientifically kuwa ni fit for the human consumption, hiyo pombe imemaliza vijana wengi. Hii pombe ya chang'aa haina KRA tag. Hii pombe ya chang'aa haina hiyo kitu tunaita KEBS, haina, hakuna mtu anaiangalia. Inawekwa asubuhi kwa mtungi, saa 7 imechemuka, saa 8 watu ni walevi. Nani ameshaona kama ni pombe rasmi? Saa 12 mtu amelewa, ya 10 amelewa, saa 2 ana promise watu kazi yenye hakuna, amekuwa useless to the society. Amekunywa pombe 20, wenyewe wanasema walevi, nikikunywa hii chang'aa nikose kuambia watu mimi vile nitawapa kazi, mimi sijalewa. Ulisikia wapi? Wazee wengi saa hii hata hawezi fika nyumbani. Kwa sababu gani? Aliambia watu mimi nitawapatia kazi, wengine walipromise kuwa sijui nitapeleka mtoto fulani shule, na hizo promises zote zinafanywa wakati mtu ako mlevi. Hata wasichana wengi wameolewa kwa sababu ya hii mambo ya promise. Alipatana na mtu kwa bar, akamdanganya akiwa mlevi, nitakununulia Mercedes. Kumbe Mercedes alikuwa mnunulie ni mattress ya inchi 2 na ni mzee. Kwa hivyo hii mambo ya pombe imeaffect watu sana. Economic number two. Unajua hii mambo ya economic tukiwa hapo imechangia wizara nyingi ya serikali kupoteza ushuru. Mimi nilikuwa naomba serikali hivi, kama tuna wamama ambao ama vijana ambao hawawezi maliza pombe Central, waweke kitu inaitwa rehab center kila constituency huko Central. Mtu apatikane ni mlevi, apelekwe pale. Akipewa wiki moja kulima hapo, akichunga kahawa, sidhani na akunywi pombe, sidhani kama atarudia. Tunaweza watumia vizuri sana. Na mheshimiwa, vile wamesema, unajua inakuja hii mradi ya kujenga nyumba. Hao vijana lazima waangalie, kwa sababu tukifika wakati wa kujenga nyumba na hana nguvu ya kuinua hiyo matofali, pia tutakuwa na changamoto. Kwa hivyo wamalize mapema kabla hii mambo ijaendelea. Number three, political. Wanasiasa wengi tunawachagua kwa sababu ya kukosa mwelekeo, kwa maana wakikuja kukampeni wanasema penye mko wa 10, anasema utumalizie hapo, mkunywe kitu kidogo. Wakati anaenda kwa mwingine, na waachie 1,000 hapo, mama Pima wapatie kitu kidogo. Hiyo siku ya kura unapewa pilipili, unaenda unatupia watu.
Hiyo siku ya kura unapewa chang'aa, unaanza kusema huyu apite, huyu apite, na hata mwenyewe hauna kura. Lakini wakishapita wamewageuka. Vijana wengi hapa, MP ama wa MCA wanawatumia vibaya kwa sababu ya pombe ya shilingi 10 10. Hakuna siku MP anaweza kuchukua MCA kupeleke bar. Unajua tuko na tofauti ya bar and grill, bar and restaurant, na hii vitu mnatembea nayo tunaita pub. Pub, ukienda kwa bar ni mahali utakaa utulie, unakunywa pombe na unaongea kizungu. Hapa hizi zenye ziko hapa yenye mnatembea, unakunywa pombe na unaongea lugha ya kwenu, na unaongea na mama Pima ameteka sehemu nyingine. Hiyo ni pombe utakosa kulewa. Kwa sababu unaona vijana wengi wanapotea. Kwa hiyo kijana anaingia kwa bar, anajua huyu mama ni bibi fulani na akwangi mzuri. Wakati analewa anaanza kumwambia mama, kumbe uko hivi mrembo. Hiyo ni pombe. So wale watu wanakunywa pombe ndio unaona inafika wakati wa pombe wanatofautisha hata majina. Ukienda kwa bar unaita dada niletee mvinyo. Ile sasa ameanza kupeana heshima yake. Lakini ukiingia kwa mahali pa chang'aa unakunywa na unatusiwa na ule mama ako pale. Kumbe hujapeleka nyumbani unga. Kwa sababu gani? Pahali penye uko hata ustahili. Na hakuna mlevi yote ambaye anapenda pombe mwenye atatoka kwake kama haja kitu ya watoto kukula.
Naona hajafika. Alikuwa anakuja. Alisema anakuja. Maybe hakujakaa.
Lakini wewe uko hapa, unaingia kwa hii kilabu hapa, hii mabati, unakunywa mahali hata huwezi tembea mahali.
Jacaranda iko aje? Nimetoka tu kazi, nimetoka job ndio nikakuja. Najua unatafutanga huko.
Kwa
Asante sana.
Unafanyanga huko?
hivyo ninaomba kukomea hapa.
Huko Athi River.
Asante. Tumebaki na watu watatu alafu tufunge. Yes.